Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba niulize swali dogo la niongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kulikuwa kuna ujenzi wa barabara kutoka Mbezi Mwisho ile ya Kimara, Goba mpaka Makongo mpaka kutokea Survey. Sasa kwa upande wa Goba tayari mradi umekamilika. Kwa upande wa jimbo la Kawe kumejengwa kilomita 1 na najua Mheshimiwa Naibu Waziri kuna bilioni 4 za TARURA kwa ajili ya fidia. Sasa hivi ule mradi kwa upande wa jimbo la Kawe umesimama. Nilitaka kujua ni lini sasa kwa upande wa Kawe kuanzia kwenye mpaka wa Goba mpaka Survey utakamilika, kwa sababu wananchi tayari wako tayari kutoa maeneo yao, kwa sababu hii barabara kwa kweli sasa hivi haipitiki na inawasaidia sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kupunguza foleni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi kwamba kazi kubwa sana, kazi nzuri sana imefanyika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na nafahamu pia kwamba Mheshimiwa mbunge nafahamu kwamba kumekuwepo na changamoto baadhi ya watu kunapokuwa na harakati za kulipa fidia wanakuwa wanahitaji labda kuna mambo kadhaa wa kadhaa, kwa sababu hiyo saa nyingine inatuchelewesha kwamba kukamilisha ili tuendelee, kwa sababu hiyo kwamba serikali ilikuwa inafanya juhudi za kuhakikisha kwamba kwanza eneo la fidia linakaa vizuri, kwamba watu wote wanaridhika, watu wote wanakuwa wamelipwa ili mradi uweze kuendelea. Kwa hiyo nikusihi tu Mheshimiwa mbunge vute subira, lakini pia endelea kuhamasisha wananchi hawa ambao saa nyingine wanaweka pingamizi kidogo kwenye maeneo yao, wanatuchelewesha kwenye mradi. Kwa hiyo tukimalizana na wananchi tutaenda kumalizia eneo hilo kufanya ujenzi wa lami uweze kukamilika maeneo yote ambayo tayari tumeshakuwa na mkataba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Najua wabunge mna mambo mengi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri yuko vizuri, anazielewa barabara zote na changamoto zake. Lakini kutokana na muda na nimeshatoa upendeleo wa maswali matatu, naomba tuendelee swali jingine. Tunaendelea na Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto.
Swali la mbunge linasema ni lini serikali itaipandisha hadhi barabara ya Mlalo kupitia Ngwelo hadi Mlola kwenda Makanyaga Mlingano mpaka Mashewa, kutokana na kwamba barabara hii iko chini ya halmashauri waipeleke TANROADS. Naibu Waziri Mhandisi Kuandikwa anaendelea kujibu.
Kabla sijajibu swali, naomba kwenye jibu langu nifanye marekebisho kidogo. Mheshimiwa mbunge, kuna kosa la kiuchapaji, ni mbunge wa Lushoto, sio mbunge wa Bumbuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara iliyotajwa na Mheshimiwa mbunge kwa sasa ni barabara ya wilaya inayohudumiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya serikali kuanzisha wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, imesitisha utaratibu wa kupandisha hadhi barabara za wilaya kuwa barabara za mkoa kwa kigezo cha kutohudumiwa ipasavyo, kwa vile TARURA imeanzishwa mahususi kwa jukumu la kuendeleza barabara za wilaya nchini ikiwemo barabara ya Mlalo kupitia Ngwelo, Mlalo, Makanya, Mlinganyo mpaka Mashewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale inapobidi barabara kupandishwa hadhi, upandishaji wake utafanyika kwa kuzingatia vigezo vya kitaalamu kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009. Hivyo Mheshimiwa mbunge anashauriwa kufuata taratibu zilizowekwa katika sheria tajwa ili barabara hiyo ipandishwe hadhi.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi na Mheshimiwa Martha Mlata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ya Mlalo, Ngwelo, Mlola, Makanya, Milingano mpaka Mashewa ambazo ni kilomita 53.7 inapita kwenye halmashauri tatu na majimbo manne. Na barabara kutoka Dochi Ngulwi hadi Mombo ambayo yenye kilomita 16.3 inapita kwenye halmashauri mbili. Na isitoshe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeandika barua ya kupandisha hadhi barabara hizi kabla ya kuanzishwa kwa TARURA.
Lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea zaidi ya wananchi kuendelea kupata tabu ya usafiri pamoja na mazao yao. Je, serikali ina mkakati gani wa haraka barabara hizi ziweze kupandishwa, ziweze kushughulikiwa kwa haraka ili wakati huo tukiendelea kusubiri upandishaji wa hadhi wa barabara hizi? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wewe mwenyewe ni shahidi kwa kuona barabara hii ya Dochi Nguli Mombo na kuongea na wananchi wa kijiji cha Ngulwi na ukawaahidi kwamba changamoto hii utaimaliza. Je, upo tayari sasa kutuma wataalamu wako kwenda kuona hali halisi ya barabara hiyo ili kuondoa kadhia wanaoendelea kuipata wananchi wa Ngulwi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shekilindi Alhaji Shekilindi maarufu kama Bosnia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zinazotaja Mheshimiwa mbunge ni kweli kwamba inapita katika maeneo mengi, kwa maana ya jimbo lake la Lushoto, jimbo la Mlalo, jimbo la Bumbuli na Korogwe vijijini. Na eneo hili ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu inapitisha watalii wengi kwenda kwenye hifadhi yetu ya Mkomazi, lakini pia kuna uzalishaji mkubwa wa mazao. Na mimi nilitembelea eneo hili, nilishuhudia changamoto ambazo ziko kwenye barabara. Sasa kwa kujibu swali lake niseme tu kwamba mkakati wa kwanza mkubwa ni uanzishwaji wa TARURA, na TARURA wamefanya kazi kubwa ya kuzitambua barabara zote nchini kwa lengo la kuhakikisha kwamba barabara zinapata bajeti au zinapata fedha kulingana na changamoto na hali ya barabara ilivyo. Kwa hiyo hii zoezi lilikuwa linafanyika na kazi ya TARURA ilipokamilika, imepelekwa taarifa zimepelekwa kwenye kamati maalum ambayo inashirikisha wenzetu wa TAMISEMI, wenzetu wa wizara ya inayoshughulikia mambo ya utalii, wenzetu wa wizara ya ardhi. Kwa hiyo kamati muhimu hii. Kwa hiyo niseme tu kwa sababu Mheshimiwa mbunge anahitaji wataalamu waende, nimuelekeze tu meneja wa TANROADS wa mkoa wa Tanga na coordinator wa TARURA wa mkoa wa Tanga watembelee barabara hizi mbili muhimu ili waweze kushauri kwenye kamati maalum, tuone namna gani ya kuzifanyia matengenezo makubwa barabara hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba uvute subira na mimi nitafuatilia kuona wataalamu wanatembelea eneo lako ili kuenzi hizi juhudi ambazo unazifanya Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba wananchi wako wanapata huduma nzuri ya barabara katika maeneo haya. Kwa hiyo nitalifuatilia na niwaombe pia hawa, kwa sababu ni wajumbe wa bodi ya barabara kwenye mkoa, mapendekezo watakayokuwa nayo pia wayazungumze katika bodi ya mkoa ili tuweze kuzitendea haki barabara hizi.
Mheshimiwa Martha Mlata, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naomba nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuweza kukamilisha daraja la Sibiti, na hiyo ni kwa niaba ya wananchi wa mkoa Singida pamoja na Simiyu. Kwa thamani ya daraja lile, nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, ili tuweze kuwa na thamani ya daraja lile ni ujenzi wa barabara ya lami unaotoka Iguguno, Nduguti kupita Sibiti, Meatu na kuendelea mpaka Bunda, ili wananchi wale waweze kufanya shughuli za maendeleo. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi huo kama ilivyoahidi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mlata, nakupongeza sana kwa sababu umekuwa umefuatilia barabara zote za mkoa wa Singida, na nafahamu hata sasa tuna ujenzi mkubwa mwingine unaendelea katika daraja la msingi ili tuweze kuwaunganisha wananchi wa wilaya ile ya Kiomboi na waweze kupita nao Sibiti. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi huu na ujenzi unaendelea vizuri, lakini niseme tu kwamba mkakati mkubwa wa kuiboresha barabara hii ambao ni muhimu sana, itapunguza pia wasafiri wanaokwenda Arusha, wanaokwenda Manyara, wanaokuja Singida. Baada ya kukamilika kwa daraja lile, tunajenga kiwango cha lami kilomita 25 ili eneo lote la bonde hili ambalo lilikuwa na changamoto kubwa wananchi waweze kupita vizuri. Ujenzi ule unaendelea kilomita 25, lakini tunakamilisha usanifu wa barabara hii muhimu ambayo inaunganisha mikoa ya kanda ya Ziwa.
Tukipita Sibiti pale tunakwenda Haydom, tutakwenda Dongobesh, itakwenda hadi Mbulu itoke Karatu. Kwa hiyo juhudi kubwa zinafanyika kuiboresha barabara hii muhimu, na itawafanya wakazi wote wa Manyara, wakazi wote wa Arusha waweze kupita barabara hii, kwa sababu itapunguza zaidi ya kilomita 200 kwa mtu anayekwenda Mwanza, Simiyu.